Mheshimiwa Rais, tangu uliposhika uongozi wa nchi hii katika awamu ya tano, pamoja na kufungua fursa za uwekezaji kwenye uvunaji wa maliasili na utajiri wa nchi, serikali yako imeendelea kuchukua hatua madhubuti na mahususi katika kusimamia utajiri na rasilimali asilia za taifa kwa manufaa ya wananchi na taifa kwa ujumla, na kuhakikisha uwekezaji wowote ule unafanyika kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, mwaka 2017 kwa maelekezo yako nilisimamia mapendekezo ya serikali ya kutungwa kwa sheria mpya na za mfano katika Afrika kuwezesha nchi zenye maslahi maliasili kunufaika na rasilimali hizo. Sheria hizo zilipotungwa, sheria namba 5 ya mwaka 2017, sheria namba 6 ya mwaka 2017 na mabadiliko ya sheria ya madini ya mwaka 2017, wale wasiyotutakia mema walitutisha kwamba sasa tumefukuza wawekezaji wa madini nchini Tanzania. Na kwa kweli, bila ujasiri wako, bila msimamo wako thabiti, tungeyumba. Lakini leo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ametuwezesha kuwafanya wale wote waliozoza kwamba sheria hizi na msimamo huu utatufukuzia wawekezaji, leo tunapokea wawekezaji wakubwa katika madini adimu duniani. Mheshimiwa Rais, sheria hizi zimeleta mageuzi na sura mpya katika umiliki, ulinzi, usimamiaji, utawala na matumizi ya utajiri na rasilimali asilia za nchi, na umeleta mwanga wa matumaini kwa mchango na faida zinazotarajiwa kwa maendeleo ya wananchi na taifa kwa ujumla.